Mwenyewe alisafiri. Kwa nini? Ukarimu. Wewe yale majibu yako wanaokudanganya eti ni brandi. Tunatakiwa ujibrandi. Unatakiwa kuonekana, unatakiwa uwe na brandi. Endelea kujibrandi mama. Endelea kujibrandi. Halo?
Amen.
Ukarimu.
Amina.
Waebrania 13:2. Waebrania 13:2 inasemaje? Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine waliwakaribisha malaika pasipo kujua. Msisahau kuwafadhili wageni. Yule mama alikuwa ni tasa, hana mtoto, anafanya nini? Akawa anamsaidia Elisha, akamjengea chumba mahali pa juu. Kupitia ukarimu ule wale watu wakapata mtoto. Kupitia ukarimu utapata vitu ambavyo haukuvipata kwa maombi. Kupitia ukarimu utapata kazi ambayo hukutarajia. Kupitia ukarimu hata wageni wanaokuja nyumbani, kila mgeni ana baraka yake. Japo lazima uwe spiritual kuweza kujua huyu mgeni ana maana nzuri au hana maana nzuri. Lakini migeni mingine anakuja jizee tu uko ulijui. Ah, babu, watoto wadogo kama hawa wanapendwa sana. Bibi bibi, kamke kangu aka kazuri. Washangali toto linakuwa aliolewe. Kumbe kuna libabu lililisivu. Niliwahi kuja nyumbani kichawi ya hujui nikaona aka kanjuku kangu kamke kangu aka. Wewe ulifikiria neno ni kamke kangu, kumbe ndio mtu anachukuliwa hivyo. Halo?